Tunapozungumzia wasanii wenye uzito mkubwa kwenye game ya Bongo Flava, basi Peter Msechu ndo champion wao. Wena kwamba hivyo kwa sababu kwenye kiwanda cha Bongo Movie yupo mtu kama Jacob Steven JB, na huyu ni role model wa B Dozen, Twanga la Twiz na vitu kama hivyo. Yes, ila kwa upande wa Peter Msechu alianza akiwa na uzito wa kawaida tu, lakini kadri siku ambavyo zinakwenda, mzee baba inabidi vipimo vya nguo viongezeke na vitu kama hivyo. Na yeye mwenyewe anajivunia kuwa na uzito mkubwa kiasi cha kwamba aliwahi kufunguka kwamba eti mke wake huwa anamfumania sana na vitu kama hivyo, yani kwamba watoto wa kike nini beki azkabi kwa unene wa Peter Msechu. Peter Msechu, hebu kata simu mshikaji wangu. Akatokea mchezi mmoja akacriticize mchongo kwa kuandika kwamba labda Msechu anafumaniwaga akidokoa mboga jikoni na vitu kaa hizo. Umeniona nachomaanisha hapa au vipi eh? Asa Msechu anasema kwamba wanajitokeza watu wengi sana wakimshauri apunguze uzito na vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe anachotaka uwekwe mpunga fulani hivi mezani. Sasa sijui kwamba mpunga kuwekwe mezani ili afanye vipi. Peter Msechu kupitia 255 anabonga na sisi.
Blaza, mimi nakwambia hivi, na hicho ni kipindi sahihi. Nyie wenye makampuni yenu, sijui makampuni gani sitaki kuyataja. Mnanipigia pigia simu, sijui mnitumia message, oh sijui na madawa, tunataka tuje tukupunguze, sijui na kwamba uje tukae. Mnaniita, mimi sitaki madawa, sinywi madawa. Kuna kampuni moja imeniita, wana madawa msululu, yani kuanzia saa 1 nakunywa vidonge 20, saa 3 nakunywa vidonge 16, sijui saa mchana nakunywa vimaji, kuna maji mengine sijui usiku usile. Nakunywa madawa tumbo limejaa. Kwa nini nanipa madawa? Mimi sitaki madawa. Mimi kama nataka kupungua nitapungua mwenyewe kwa staili zangu na ninavyotaka mimi. Alafu kitu kingine, mbona kama gym asisanukiu mchongo? Mimi si watu nataka nikonde. Kama gym zipo, mnaona kabisa mnaweza kumkondesha msechu. Nyinyi mnasemanga gym zenu zinakondesha watu. Nichukueni nikondesheni mfanye biashara. Mbona hamtaki? Mnaangalia mimi nipungue niwalipe? Sitaki, sitaki, sitaki. Ndio zimi kwa sababu watu wananifuata kila mtu Msechu pungua pungua sawa. Sawa, na mimi nataka kupungua. Kila mtu anaweza kana dream za kupungua, si ndio? Zitokeze gym basi, wako wadau, wana majimu, hata nyinyi makampuni yenu ambao mnasema mnapunguza. Mkija kwangu, nikinywa dawa zenu nikipungua, nyinyi mtafanya biashara. Kwa nini hamjitokezi? Mnataka mije ninunue madawa yenu? Hapo ndio utagundua madawa yao hayapunguzi. Madawa yao hayapunguzi zaidi ya kwamba unazidi kula, tunazidi kunenepa. Waje tuongee, waje tuongee kwa sababu mimi sina mambo mengi. Mimi nataka mtonyo, familia yangu ikae vizuri, niache mziki, niingie kwenye hiyo shughuli yenu, nipungue. Nikishakuwa vizuri, siku hiyo mnataka mnanionyesha, mnaonyesha kwa watu, mnafanya mtonyo. Angalieni biashara, msiangalie tu kunipunguza. Wako watu wanajitokeza sawa bure kivipi? Mimi nikipungua maana yake wenyewe watajitangaza, haiwezi kuwa bure. Yaani mimi muonekano wangu ni biashara. Yaani hivi ninavyokuwa na kitambi hivi, kuna watu wengine wanapenda kwenye show. Yaani mimi kwenye show, tukikutana na mimi kwenye live show ninavyo perform na mwili wangu, the way nilivyo mwepesi, watu wanapenda. Hii kwangu ni biashara, muonekano wangu laza, mimi naweza nikavua chochote kwenye show. Mimi nachoamini niko vizuri na nazingatia sana magonjwa, nafanya mazoezi sana na niko vizuri. Mambo ya heart attack sina chochote na siwezi kupata magonjwa kwa sababu niko fit na nafanya mazoezi.